Katika tafakari ya neno la Mungu leo tunafahamu kwamba Mama Makanisa anafanya sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Habari za kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume zinapatikana katika somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 22, ambapo Paulo mwenyewe anaelezea jinsi alivyokuwa akienda Dameski kwenda kulitesa kanisa la Mungu na kuwaua Wakristo, na alikuwa akifanya hivyo akidhani anafanya jambo jema, lakini basi neema ya Mungu iliyomtokea kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo inambadilisha na kuwa mtu mwema. Anashuhudia hayo mbele ya hadhara, mbele ya mkutano mkubwa wa Mafarisayo. Ndugu zangu wapendwa, neema ya Mungu inapofanya kazi inashangaza kidogo. Unaona jinsi inavyombadilisha mtu aliyekuwa anachukia kitu fulani mpaka anaishia kukipenda zaidi. Yesu aliwahi kusema, mkiniamini mimi mtafanya makubwa hata kuliko mimi, yaani kuliko yeye mwenyewe. Ni kweli Paulo alihubiri miji mingi sana kuliko hata Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tunachokiona ni kwamba neema, lazima ushirikiane na neema ya Yesu. Ndugu zangu wapendwa, tuombe neema ya Mungu itubadilishe na sisi, itufanyie uongofu. Tunachojifunza kikubwa kwenye historia ya Paulo, namna ya kuongoka na jinsi anavyoelezea, yeye mwenyewe anaeleza ukweli, yani haediti kuweka vitu chumvi chumvi au kujitetea. Yeye anaongea ukweli, anasema mimi nilikuwa mbaya, nilikuwa nikiua watu, nikiwapeleka gerezani. Historia ni historia ya wito wa Paulo. Na sisi wakati tunaelezea historia zetu za wito wetu, tuseme ukweli. Sio tukisema ukweli, tusijiwekee chumvi. Oh, nilipata maono usiku, nilitokewa si na Yesu, nilisikia kama sauti kama Samueli. Hapana. Elezea pia, wewe, mimi nilikuwa ni mtu wa kawaida, nimetoka maisha ya kawaida, ili yule mtu ambaye anataka kujiunga pengine kwenye upadri, utawa au maisha matakatifu ya ndoa, au jue kabisa kwamba kumbe neema ya Mungu ina uwezo wa kubadilisha hata mtu ambaye alishawahi kuwa mwizi. Kumbe neema ya Mungu inaweza kubadilisha hata mtu ambaye alikuwa mbaya kabisa, mzinifu pengine, au mwingine ambaye alikuwa ni kumbe hata maskini anaweza kutumikia Mungu. Ukielezea hivyo utagusa maisha ya wengi. Lakini katika somo la Injili Yesu anawatuma mitume 11, anawaambia nendeni mkahubiri Injili, na kuna ishara zitakazoambatana nazo. Mtatoa pepo, mtashika nyoka, mtawauma lakini hamtakufa. Na aliyepatwa na hii kushika nyoka na hakufa ni Paulo. Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 3 mpaka wa 6 pale ukisoma utaona Paulo alidungwa na nyoka mkali sana. Watu wakawa wanasubiri afe, lakini hakufa kwa sababu tu Yesu alishawaambia hivyo. Mimi sikuambii uende ukashika nyoka, nakwambia kwamba duniani kuna watu pia wana maneno kama ya nyoka. Kuna wakati wanaweza kukushutumu, kutupia maneno wakati unafanya utume wa Yesu. Utume wa Yesu sio rahisi, utakutana na watu namna hiyo ambao wana sumu kali, lakini usio na wasiwasi. Tambua ni Mungu amekuita na ndio huyo huyo atakayekutetea. Basi tumuombe Mungu atusaidie na sisi tujifanyie uongofu, tutubu vile vile. Unajua ujumbe wa Injili, Yesu alianza kusema tubuni na kuiamini Injili. Yaani anataka watu waache dhambi wageukie Injili. Nakumbuka hata Yohana alivyokuja, alikuwa akibatiza. Yaani lengo ni kuondolea watu dhambi waingie kwenye uongofu, waweze kumfahamu Mungu, waongoke kama Paulo. Sasa kinachotufanya sisi tusiwe kama Paulo ni kukosa utii na ule upole wa Paulo. Mungu akishakuja kwetu hatupaswi kuendeleza vitu vyetu. Unajua kuna vitu vyetu hatuko tayari kuviacha. Mungu anatubadilisha kidogo, tunabadilika kidogo tu, lakini baada ya muda tunarudi kule kule. Basi tumuombe Yesu atusaidie pale tunapokazana kuacha dhambi za zamani, dhambi ambazo tumezizoea, aweze kutusaidia, atupe neema pekee tuweze kutoka huko na kuwa wema, tuweze kufurahisha moyo wa Yesu, tuweze kupata sisi pia baraka na siku moja basi tuweze kufika mbinguni.